Mambo vipi ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Jifunze Ufundi Machuzi Electronic Service. Karibu sana katika channel yetu ya Jifunze Ufundi. Leo tumeweka tumulteni deki hii ya DVD ya Samsung. Tutajifunza jinsi ya kuijua vifaa vyake kwa majina. Na kile utengeze chombo ukijua kifaa hichi inaitwaje na kazi yake. Leo tutajifunza jinsi ya kujua DVD yetu ambayo ndio hii, vifaa vyake na kazi yake. Endelea kufuatilia video zetu katika channel yetu nzuri ya MTZ Machuzi Electronic Service. Usiondoke, utapata kujua vitu vingi zaidi na majina yake ambayo yamo humu ndani ya DVD yetu. Haya, karibu tena katika channel yetu. Ya jambo la kwanza, hii DVD yetu unavyoiona iko fresh na waka. Hapa inaonekana moto umeingia kama unavyoona ndugu mtazamaji kwenye screen yako. Haya, tutaanza na kitu cha kwanza. Tutageuza DVD yetu hivi ili ipate eneo nzuri, ili tuone kimoja baada ya kimoja. Hapa ni sehemu ya ule mkebe wa lenzi, mkebe wa lenzi tunafungua. Kitu tunachokiona hichi ndugu mtazamaji, hii ndio lenzi yenyewe. Bila hii lenzi hakuna picha. Hii ni lenzi, na inapochafuka, labda imechafuka pa juu, hutakiwi usafishe kwa perfume. Hii unasafisha kwa kutumia hata kidole chako kama hivi, au kutumia pamba tu. Kwa kutumia pamba unaweza kusafisha kutumia pamba. Alafu jingine, huu unaona ni ukanda ambao ndio huu umeenda kwenye kifaa kingine hapa. Huu ukanda unasafisha mawasiliano kutoka kwenye kadi mpaka kwenye hii lenzi. Tayari unapokufa vile vile huu unakufa katika pandani. Tunaopita kwa haifanyi kazi DVD yako baada katika huu ukanda. Ukanda unaochomwaje? Kuna clips hii ya lenzi hiyo unapata kuiona hiyo, unaweza kurudisha nyuma na kupeleka mbele. Ukishapeleka nyuma ukanda kuna uvuta tu hivi kurudisha nyuma. Kuna meno haya. Haya meno hayatakiwi pindani haya, ndugu mtazamaji. Haya meno unayoona katika hii clips ya hii nini ukanda. Hii mota ndugu mtazamaji ipo chini hapa. Mota. Hii mota pia inakufa. Mota hii kaida yake inapima ohms. Tutakuja na somo la mota siku nyingine ili kushare mota tutapima kila kwa kupima ohms kama 12, na tutafahamishana jinsi ya kupima mota, kupima ohms. Inapokufa inarudi kwenye ohms moja. Itakuwa haina nguvu ya kuzungusha, unaweza kukuta lenzi haina nguvu ya kuzungusha mota baada ya mota imekufa. Tunaenda zetu tena. Hii hapa ni mota hapa tulichokiona hichi. Hapa ndani hapa na mota hichi bwana kidogo cheupe. Ndani yake kuna mota. Hiyo mota sasa yake inazungusha, inatembeza hii lenzi kwenda nyuma na kurudi mbele. Haya. Tena ndugu mtazamaji, kama unapata kuona ile mota katika ndio hiyo na moto wenyewe. Kwa huku mkebe wetu mwingine unaonekana kama hiyo unavyoiona. Hii mota hii kazi yake ndo kuzungusha hiyo lenzi pale ilipokuonyesha. Lenzi tumeitoa hii kwenye mkebe huu. Hii ya pili ndipo tunaiona kazi yake ni kutoa mlango. Hii inapokufa mlango hauwezi kutoka. Ndani huu nini hapa ndani pana belti. Mkebe wenyewe ndani yake kuna belti hapa. Pana belti ambayo inazungusha huu mkanda. Belti yenyewe ndo hii inazungusha huu mlango pate kuzunguka. Na hii kifa mlango hauwezi kutoka. Huo ndo ni DVD yetu unapopata kuiona. Lenzi yetu kama hii ndo lenzi. Na ile ambayo nimekuonyesha mwanzo, lenzi iko na sample. Kitu tunaona hii ndo lenzi. Lakini kuna zile design hizi lenzi. Kama unapata kuona ndugu mtazamaji, ni screen yako. Haya. Tunaenda zetu sasa, tushamaliza habari ya hapo, tunaenda zetu kwenye habari ya kadi.
Kwenye habari ya kadi, hii kadi hii unaiona ni C program zote itacheza hapa. Hii C ambayo inazungusha hiyo lens, inashikilia lens inakuwa na rangi nyekundu, mwangaza wake ikiwa nzima. Na hii ndo kazi yake, kuwasha lens na kuzungusha mota pia. Hii ndio bwana shika hapa AC. AC hii hapa inafuata ni memory. Ni AC ya kuhifadhi kumbukumbu zote za kwenye DVD, ile nembo ya Samsung. Unaiona inatoka hapa. Kama utatoa memory utaweka black kama hapo kwenye hii DVD ya Samsung, ukitoa memory hii ukitia Blackstone na jina litabadilika itakuwa Blackstone, kwa sababu hii ndo kumbukumbu zote zimehifadhiwa hapa. Haya. Sasa hapo ndugu mtazamaji, tayari hizi hapa ni diode. Hizi nyeusi ndogo diode hizi. Hizo pata kuziona nzuri. Tukusogezea hapa. Hivi viduara vyeusi hivi hapa. Hii diode. Hizi diode sasa zinaingiza, zinapitisha moto. Sasa zikaingia volti 4.5 zikatoka da volti 4 tupu, kwa sababu zinachujua moto kupeleka kutoka hii AC yetu. Na volti kutoka hapa zinaingia kwenye transistor ambazo ndio hizi ndogo zaidi hapa unaiona. Na transistor nyingine ambayo ndio hii hapa. Ambapo moto kutoka huko unapita katika hiyo transistor hapo unapata kuiona. Hiyo transistor zake zina hapo kiwani zinapunguza voltage. Zinaenda kwenye volti 4.9 zinatoka mpaka volti 1.2, nyingine volti 3.4 ambayo washa hii AC yetu hapa unapata kuiona. Hizi nyingine ni capacitor. Hivi vitungi tungi hivi. Hivi kazi yake pia ni kuboost moto ili uende sawa. Hichi kingine kiduchu unapata kukiona pembeni huku, hichi hapa ni AC ya sauti. Hii pembeni kabisa hapa. Hiyo ni AC ya sauti. AC hiyo ni kazi yake inatoa sauti katika hizo pini zetu nyuma. Inapokufa sauti huwezi kupata. Leo tutakufundisha jinsi ya kufix. Ipo video yetu jinsi ya kufix AC, angalia katika video zetu humo za kusoma DVD utaiona hii jinsi ya kufix sauti kama inavyofeli. Haya, hii AC ambayo ni kama memory vile vile ambayo inasaidia DVD kwenye kuwaka. Haya, natoka zetu huko, tunaje zetu huko. Hii ni power. Hii power ndio power DVD. Hii hicho kidogo unaiona hapo ni fuse. Hicho kama kitungi hichi fuse. Hiyo ikiungua moto hauwezi kuingia ndani. Hizi na nyingine hapo chini diode, kazi zake zinabadilisha jina la moto. Kama ile kuingia, ikiingia hii AC inageuza na kwa DC, inaingia katika capacitor hii. Hii capacitor pia inaingia volti 400, volti 400 capacitor yetu hii na hata volti 300. Nikiboost inaweza kuboost mbele. Hii ni AC hapo chini unajua kuiona. Hii hapo chini hapo KC hicho. AC hiyo ni AC nataka inasukuma volti mbele. Hiyo habari ya power hiyo inatoa volti mbele. Hapo chini auto cobra. Hii auto coupler kazi yake ni kuhakikisha volt ambazo ziko maximum hazipandi na hazishuki. Ziko pale kwenye volti 4.9 ambazo zinatoka mbele kupitia auto coupler. Hiyo auto coupler kama itakufa, volti zitazidi na DVD yako haiwezi kuwaka na itasababisha DVD yako kuungua. Hii unaona capacitor ambayo ina boost voltage. Hii ni volt capacitor volt 16, lakini inatoa volti 4.9 ambazo ndio moja kuingia katika hii nini yetu. Hii hapa chini yake ni diode chini nene nene. Hiyo diode unapata kuiona ni diode ambayo inatoa volti hizo, volti zetu 4.9. Ndio ndio peke yake ambayo inatumia nguvu kubwa kuleta volti huku. Haya, hizi nyingine nduchu nduchu utakuwa pembeni huku. Pembeni kabisa, ambayo hii na hiyo pembeni yake hapa ipo nyingine. Hii inaitwa diodes. Hii diode inatoa volti 12. Kuna 12 plus na minus. Hizo unaweza kuiona. Hii mshahara ambao umeelekea huku inatoa jumlisha. Hii ambayo imeelekea mbele inatoa toa volti zake. Hizi ndio kapasiti zake ambazo zinaingia volti ambazo kutoka hapa zinaingia hapa. Nadhani hao ndio uchambuzi wetu wa DVD. Kama mtazamaji, kwa maoni, ushauri, usisahau comment hapo chini, utaacha maoni yako, kipi tuongeze, kipi tupunguze. Utaacha maoni hapo, na usisahau kulike na kusubscribe.